Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya keki ya mdalasini ama cinnamon swirl cake. Ni keki laini sana, rahisi kutengeneza, ambayo iko na taste kama ya cinnamon rolls. Kama utapenda hii recipe basi like hii video, comment hapo chini na share na wenzako ili nao waweze kufaidika. Kwenye bakuli weka kikombe kimoja kasurobo siagi, kikombe kimoja kasurobo sukari. Piga na mashini dakika 5. Baada ya dakika 5 itakuwa kama hivi, kama mnavyoona itakuwa imebadilika rangi, imekuwa nyeupe. Utaweka mayai tatu moja baada ya moja, utaweka yai moja, utachanganya mpaka yai lipotee, uwe hauoni tena hiyo yai. Kisha utaweka yai la pili, utachanganya, utaendelea hivyo hivyo mpaka umalize mayai yako yote tatu. Alafu utachukua spatula na uta scrape sides za bowl yako ili uhakikishe kuwa kila kitu kinachanganyika vizuri. Utatoa kila kitu ambayo ilikuwa imeganda kwenye sides ya bakuli. Kisha utachanganya tena kwa kutumia mashini. Kama huna mashini pia hii recipe unaweza kutumia tu mchapo ama whisk. Kisha utaweka vijiko viwili vidogo vanilla na utachanganya. Sasa sitatumia mashini, nitatumia tu whisk. Utachanganya na mkono kama mnavyoona. Alafu nitaweka unga wa ngano kikombe kimoja na nusu, vijiko viwili vidogo baking powder. Ukitaka kutumia self rising flour waweza kutumia kikombe kimoja na nusu, lakini utaweka baking powder. Utachekecha unga wako, alafu utachanganya vizuri. Na sasa mchanganyiko wangu wa keki uko tayari kama mnavyoona. Sasa tutatengeneza mchanganyiko wa cinnamon ama mdalasini. Kwenye bakuli utaweka robo kikombe siagi iliyoyeyushwa, utaweka robo kikombe sukari ya brown na kijiko kimoja kikubwa cinnamon ama mdalasini. Ukitaka waweza kupunguza. Utachanganya vizuri. Kisha utaweka vijiko vitatu vikubwa unga wa ngano. Nimetumia measuring spoons, vijiko maalum vya kupimia. Usijaze vijiko vyako sana. Unatakikana upate mchanganyiko ambayo kama hivi. Chukua baking tin yako, weka mchanganyiko wako wa keki, nimeweka thuluthi yake mwanzo. Kisha ninaweka mchanganyiko wa cinnamon, nimeweka kwenye piping bag. Na kisha ninatumia kijiti kufanya kama hivyo unavyoona. Alafu nitaweka thuluthi ya pili ya mchanganyiko wangu wa keki. Kisha mchanganyiko wa cinnamon. Alafu mchanganyiko wa keki uliobakia.
Na mwisho utaweka mchanganyiko wa cinnamon uliobakia. Alafu nitatumia kijiti kutengeneza alama kama hivi unavyoona. Kisha mwisho ninaweka almonds ama lozi. Kama hauna sio lazima, utaweka kwenye oven 160 degrees dakika 45 hadi 50, ama mpaka kuitia kijiti katikati itoke safi. Na usifungue oven yako kabla ya dakika 30. Na keki yetu iko tayari, imeshapoa. Nakata sasa, naonyesha inavyokaa kwa ndani. Kama mnavyoona imeiva vizuri, ni laini sana na pia ni tamu sana. Kama unapenda cinnamon rolls, basi utapenda sana hii keki kwa sababu ina taste kama cinnamon rolls. Kama umependa hii recipe, like video, comment hapo chini, share na wenzako ili waweze kufaidika, na pia usisahau kujaribu recipe na kunitumia feedback yako. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.